Yesu, hali gani mpenzi mtazamaji wa TV? E bwana, leo niko maeneo ya Tegeta hapa Kibaoni, tuko live kabisa. Tutaenda kupiga stori na washikaji wawili watatu kwa kuhusiana na mechi iliyopita. Nadhani kama sio leo basi ilipita jana, na kama sio jana tutajua ilipita lini, lakini wadau wako mbalimbali kabisa na wanahitaji kujua nini kinaendelea ndani ya sakata lililotokea kati ya Mama J na bosi mkubwa. E bwana, kaa tayari. Safi kabisa, kama nilivyowaambia hapo awali kwamba tutapiga stori moja mbili tatu pamoja na washikaji kama mnavyowaona hapa, bila kusahau kabisa wananiita Kibopa OG. Unaweza kunipata kwa Instagram, bila kusahau kabisa ukiingia kwa YouTube pale utakutana na akaunti yangu Kibopa OG, Kibopa Online. Utasubscribe pale kisha utalike na utadondosha comment yako, afu tutaishi poa kabisa. E bwana, kama nilivyokuambia nipo kipande cha Tegeta hapa, niko na washikaji tunapiga nao story mbili tatu. E bwana, mambo vipi?
Kama kaa fresh.
Fresh. Naona umetulia kitani kwako hapa.
Eh, mwanangu hapa ndio kijiweni kwangu hapa.
Hapa ndo kijiweni kwako nakupatia riziki hapa.
Ndo napatia riziki hapa.
E bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Maombi.
Maombi.
Eh.
Wewe ni mtu ambaye unapenda kitu gani au unapendelea kitu gani?
Mimi hapa Tanzania napendelea kudereva bodaboda tu basi.
Yaani hauna hobi yoyote ile ambayo wewe unapendelea?
Hamna. Zaidi ya kazi yangu hii.
Eh.
Hamna.
Sasa kuna watu huwa wanapendelea labda music, kuna mwingine anakuwa ni shabiki wa mpira, mwingine shabiki wa Bongo Movie. Wewe unapendelea nini, kitu gani?
Ah, Bongo Music.
Wewe Bongo Movie unashabikia?
Eh.
Unamjua msanii yote wa Bongo Movie?
Bongo Movie. Eh.
Nani unamjua?
Namjua anaitwa Jerry, anaishi mtaani hapo.
Hapa hapa anaishi mtaani kwenu hapa. Eh bwana, safi. Umesema unaitwa nani?
Maombi.
Ah, unaitwa Maombi. Okay, Maombi. Sasa Maombi, mimi nataka nikupe kamtihani kadogo tu kama utaweza kufaulu. Au unaweza nikakuuliza kabla kukupa mtihani, nataka nikuulize swali. Hapo unaonekana live kabisa, au sio? Naomba nikuulize swali. Ushawahi kulaga rice cooker?
Bado.
Hujawahi kula rice cooker?
Sijawahi.
Hasa kwa mfano ukiletewa hapa rice cooker ule sasa hivi hapa au nikisema bwana leo nataka nikutoe bwana, tuondoke ukale rice cooker. Utajisikiaje yani ukienda kula rice cooker leo?
Kwa hapo siwezi kukubali kwa sababu sijawahi kuiona.
Hujawahi kuiona rice cooker?
Eh.
Na wala hujui inauzwa wapi rice cooker?
Sijui inauzwa wapi.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe hujawahi kuisikia rice cooker wala hujawahi kuiona.
Ndio kwanza leo naisikia.
Rice cooker ndio kwa unaisikia leo. Eh bwana, safi. Mimi siku moja nitakuletea rice cooker uweze kuila.
Haya. Na lini hiyo?
Baada ya leo nitachukua namba yako kisha nitakuletea rice cooker, utakuja kuionja na wewe, alafu uwasimulie wenzako rice cooker na ladha gani. Labda niongee na kaka hapa amekuja sasa hivi na bodaboda. Mambo vipi?
Mimi naenda hivi.
Ah, naomba tuniongee naye dakika mbili tu.
Shwari ni huaje?
Shwari, inakuwaje?
Poa.
Wewe unaitwa nani mwana?
Mimi naitwa Alikiba.
Alikiba.
Eh.
Ah, bwana Alikiba, nilimuuliza ndugu hapa kwamba alishawahi kutumia rice cooker. Wewe je, ushawahi kutumia rice cooker?
Mimi sijawahi kuitumia.
Hujawahi kula rice cooker kabisa?
Hamna.
Ah, acha masiala bwana.
Sijawahi kutumia kweli.
Kwa hiyo hujui rice cooker?
Na sijui inafananaje.
Wala hujui ni chakula gani?
Sielewi yani.
Ah, kaka kweli?
Kweli hakika ndo huo.
Kwa hiyo nikikuletea rice cooker utajisikiaje?
Kama kawaida nitaionjesha na mimi.
Na utaionja?
Nitaionja.
Na utasimulia ladha yake
Na nitasimulia ladha yake hata kwa wenzangu.
hata kwa wenzako.
Eh.
Okay, fine. Na ulishawahi kutumia night dress?
Net dress bado.
Hujawahi kuitumia pia?
Sijawahi kutumia.
Hujawahi kuila kabisa?
Na sijui hata kuijua yani.
Night dress hujawahi kuila?
Sijawahi kuila.
Ah, asante kaka bwana. Ngoja nipige story na wengine. Bwana mtaani kuna mambo na vijimambo. Bila kusahau kabisa kusubscribe, kulike, kushare, ukidondosha comment yako tunaishi poa kabisa. Sijachoka na wewe bwana. Tuko na washikaji. Tunaendelea. Eh bwana, inakuwaje?
Ah, kama kawa ile ile wa afya dele anaonekana, unaniona mwanangu huko
Safi. Mzima. Mbona umeinamisha kichwa chini? Hapo unaonekana kabisa live mwanangu.
eh.
Hebu niambie mwanangu, unajishughulisha na kitu gani hapa kitaani?
Ah. Kwani boda boda
Kwa yani mbona umewaza sana? Hujui unachojishughulisha nacho?
mambo mengi unajua mjini hapa eh.
Mambo mengi. Kwa una mambo mengi tofauti na bodaboda.
Tofauti na bodaboda, unajua si ni vijana, usiangalie sehemu moja, angalia sehemu zingine kazi, si unajua eh?
Ndio.
Na wale ulivyoniza kazi kwanza nikaguna kwanza
Ah, kwa una mambo mengine tofauti na bodaboda.
zaidi ya bodaboda eh.
Okay, wewe unapendelea labda kutumia yani kinywaji gani au chakula gani au unapendelea kitu gani hapa mjini? Yani ni kitu gani ambacho unaweza mtu akaja akakwambia bwana kitu fulani bwana ukajikuta unakipenda sana, ni kitu gani?
Da, mi baba maharage mwanangu nawapenda sana sana, najua.
Wewe unapenda bobo na maharage? Unajua jinsi unavyopikwa?
Okay, mimi naomba nikuulize swali moja na kununulia mchele kilo 1 pamoja na maharage kilo 2 endapo utakapolijibu hili swali. Eh? Uko tayari?
Nipo tayari, nipo tayari.
Uko tayari nikuulize?
Niulize.
Rais wa awamu ya tatu alikuwa anaitwa nani jina lake kamili?
Jina yake kamili? Sasa mimi namjua tu wa tatu alikuwa anaitwa Mwinyi, sijui Mwinyi, sijui Mwinyi.
Alikuwa anaitwa Mwinyi. Rais wa awamu ya tatu alikuwa anaitwa Mwinyi.
Ah, sio Mwinyi.
Aya, alikuwa anaitwa nani?
Ngoja, anataka jina lake sahihi. Jina lake anataka sahihi.
Kuna mwingine anaweza akajibu hili swali? Wewe si unataka ubwabwa na maharage?
Eh.
Mimi nimesema na kununulia, nitajie jina kamili la rais wa awamu ya tatu.
Ya awamu ya tatu. Nyerere, Mkapa, Mwinyi. Si ndo Mwinyi?
Swali limekuwa gumu.
Mwinyi.
Mwinyi.
Eh.
Sawa. Sasa hilo swali tunaliweka pending kidogo. Aya, tunaomba nikuulize swali lingine pia. Rais wa awamu ya tatu umesema ni Mwinyi.
Eh.
Sawa. Rais wa awamu ya pili ni nani?
Yaani hapo kumbe nimejivuruga. Ah, nimejivuruga sana. Unaona nilivyokuwa mpumbavu? Mimi kweli chenga. Oh, nimekosea bwana.
Bwana safi, shout kwako mwanangu sana, namuita cameraman Kapelo nyuma. Mwenyewe anajitaka Kibopa OG. Ukiingia Instagram pale inapatikana inaitoka Kibopa online hivyo yani. Tumeishi kipande hapa ya Tegeta na sasa tumemaliza.